Licha ya kwamba mpenzi wangu alikuwa tayari kwa lolote, alikuwa tayari kubadilisha dini, lakini familia yangu ilikuwa kama haijampokea vizuri na walikuwa hawaamini kwamba anaweza akafanya kitu kama hicho, na walikuwa na wasiwasi sana kwamba binti yao ndio nitakayeweza kubadilisha dini, na hawakuwa tayari kwa hilo. Kwa hivyo ulipangwa mpango kwamba mimi kutokana na nimepata na matatizo, natakiwa nisafiri ili niweze kwenda kule mkoani kwa baba. Nitakaa kule kidogo halafu nitarudi. Lakini ule mpango nilisikia babangu mdogo na baba wakizungumza kwamba huyu mtoto wetu amepata matatizo na alikuwa kwa mwanaume, mwanaume hajajitambulisha kwetu, hivyo arudi tu nyumbani, kama mwanaume anampenda atamfuata. Na kwa wakati huo nilikuwa najua hali aliyokuwa nayo mpenzi wangu. Alikuwa ametoka kwenye matatizo. Baada ya kutoka jela, yani mambo yake yote yalikaa vibaya. Ofisi zake zote zilikuwa zimefilisika, yani hana kwa kushika. Kule ofisini bado hajaanza kazi, bado anaendelea kufuatilia. Kwa maana hiyo basi, yani kama nitarejea nyumbani, itakuwa ni vigumu sana kwa wakati huu huyu mpenzi wangu kuweza kunifuata au kukamilisha swala la ndoa kwa wakati huu, kwa kuwa hakuwa na chochote, yani tunajiendelesha tu maisha hivyo hivyo. Hivyo nilimdokeza yeye mpenzi wangu, nikamwambia bwana, hapa kuna mpango 1 2 3. Kwa maana hiyo, yani kama nitaondoka, jua kabisa kwamba sitorudi tena kama baba mdogo anavyokuambia kwamba nitakaa wiki mbili nitarudi, kwamba sitoruhusiwa tena kutoka mpaka unifuate. Akazidi kuchanganyikiwa. Nikamwambia ndio hivyo. Akaniambia sasa tutafanyaje? Nikamwambia sijajua, kwa sababu hata mwenyewe pia baba yangu alikuwa akinitumia meseji za kunisema, mambo yalikuwa mengi. Na hapo hapo tena nipo na machungu tena kufiwa na mwanangu, niko tena na machungu ya kidonda bado hakijapona, nilikuwa bado naendelea kudress. Kwa hiyo yani nilikuwa mtu ambaye kama nimechanganyikiwa na mambo kama matatu ambayo yote ni mazito kwangu. Ilibidi mpenzi wangu yeye amwambie baba yake, akamsimulia. Babake akasema, mbona dini hakuna tatizo? Lakini sasa wanachofanya wao kama kuwatenganisha. Nyinyi tayari mnapendana, mmeshakuwa pamoja na tayari mlijaliwa mtoto, lakini ndio hivyo imetokea bahati mbaya. Kwa maana hiyo wewe hautaki kumwacha yule msichana, kwa sababu hata kama isingekuwa bahati mbaya, tayari ni mwanamke ambaye umezaa naye na ni mwanamke ambaye amekusubiri kwa muda mrefu toka upo na matatizo. Sasa hii inakuwa sio kweli, itabidi tuone tunafanyaje, lakini muweze kuwa kitu kimoja, muweze kuishi wote. Na ni kweli huwezi kukaa bila kwenda kujitambulisha kwa binti wa watu. Itabidi uandike barua, upeleke nyumbani kwao, mambo mengine yatafuata. Dini ni vile tu, yani dini ni imani na Mungu wetu ni mmoja. Kwa hivyo mimi sioni kuna tatizo lolote. Ilibidi mpenzi wangu afikishe ujumbe kwa wazazi wangu sasa. Akawaambia mimi nimekubali, nipo tayari kwa chochote, lakini nilikuwa naomba kwa sasa hivi mpenzi wangu asisafiri kwa sababu bado hayuko sawa, isitoshe ana kidonda. Kwa maana nilikuwa naomba kidogo tu muda ili niweze kumwangalia, akiwa sawa atasafiri, atakuja. Basi wakamuelewa. Pia nikamwambia aje pale nyumbani aombe ili mimi niweze kuondoka na kurudi kwangu. Unajua kukaa kwa mtu halafu unaonekana hauna msaada wowote, ni unaonekana mzigo. Kunakuwa na maneno yanayoendelea, lakini unakuwa umekaa tu kimya.